Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambazo mimi na wewe tumebahatika kukutana na kijana mwenye umri mdogo lakini mwenye uwezo mkubwa sana. Nadhani wengi tunamfahamu, kama umfahamu anaitwa Fumau, fundi kabisa wa mashairi. Leo ametoa nafasi yake, tupige naye story kidogo. Maswali gani ambayo mengi tulikuwa tunajiuliza na leo tunaweza tukapata majibu. Bwana Fumau, mambo vipi?
Ah, kheri ndugu yangu, vipi hali?
Safi kabisa, kwema.
Alhamdulillah. Unajua watu hawajui kirefu cha Fumau. Fu fundi, ma mashairi, u ulimwenguni. Fumau, fundi mashairi ulimwenguni.
We.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo jina lina akisi. Sasa
Ah, ise Fumau. Hii umeitengeneza mara baada ya kujikuta nimekuwa fundi wa mashairi au ni jina ambalo umepewa kitambo?
hili jina nimepewa ni la babu yangu. Kwa hiyo katika watu tu ubunifu wao, uchekechaji wao wamepata fundi mashairi ulimwenguni na mimi nimeipokea.
Hebu maneno matatu ya ubeti mmoja hivi msifie fundi mashairi duniani kidogo.
Naona mwaulizana aliye hapa ni nani, musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma unite sana, jina lilo hasirini, niite bini mjeje ama mwamba wa mashairi. Safi kabisa.
Aise, nadhani umeshapata radha, tumekutana na mwamba wa mashairi mwenyewe. Fumau, ulishawahi kuwaza kwamba kuna siku utakuwa huyu uliye sasa?
Naam, niliamini kwa kitu ambacho ninachokifanya na ilikuwa moja ya ndoto yangu, kasema Mwenyezi Mungu nafanya mashairi, nijalie nifike pale ninapopataka. Ni dua yangu ambayo naiomba kila siku kwenye swala na kwenye harakati zangu. Mimi ni mtu wa adhkari, muda wote ukinikuta matasbihi yangu haya. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu kila siku nifikishe ninapopataka, nipandishe kwa majukwaa ambayo pengine mtu akiona asingewaza kwa nini huyu mshairi anapanda hapa. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kila siku namuomba Mwenyezi Mungu.
Yawezekana wengi wanakufahamu vizuri, lakini leo ukapata shabiki yako mpya kabisa ambaye anatamani kufahamu a little bit ka safari kako kidogo ka ushairi kameanzia wapi, wewe ni mzaliwa wa wapi, mwenyeji wa wapi, na ilikuwaje ukajikuta kwenye mashairi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, mzaliwa wa Mtwara, lakini sijazaliwa kule. Kwa maana nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam Mbagala, nimekulia hapo, nimesoma hapo. Kwa hiyo mimi chikili chakali, mtoto wa mjini, mtoto wa daa kabisa, na hata kilugha changu sikijui. Kwa hiyo
Kwa Mtwara ni asili ya wazazi.
asili ya wazazi, asili ya baba, mama pwani pwani huko kakulia. Kipaji cha mashairi safari yangu nimeanzia udogoni sana. Baba yangu alikuwa mghani wa mashairi. Kwa hiyo ni moja ambapo nilikuwa napenda sana akiweka kanda zake za CD za mashairi. Mimi napenda kufuatilia, namsikiliza mzee anaghani nini. Nikawa stoki ndani akiweka kanda zake nasikiliza. Kwa hiyo nikavutiwa, nikawa napenda kufanya mashairi. Nilipofika shuleni nikawa nasoma, nikawa najua kutunga mwenyewe, nikawa kwenye matamasha ya shule nayafanya. Shanifahamu. Nikawa nafanya matamasha ya shule, mashairi hapa na hapa, hapa na kule. Kwa hiyo nikaamini kwamba mbona naweza nikasimama masteji makubwa na nikafanya ili jambo linalofanywa hapa. Kwa hiyo kitu kama hicho. Na
Sawa, kwa ina maana safari imeanzia nyumbani. Na vipi support uliipata kwa baba, kwa sababu ni njia aliyokuwa ameichagua yeye, au ilikuwaje kwa support ya familia?
support ya familia imeafiki. Baba kwanza yeye alikuwa amini, kaamini na talent ya ushairi. Yaani katika watu ambao walikuwa waamini huyu anakuwa kipaji cha mashairi basi mimi. Lakini sasa hivi mwenyewe anaona wonders na mapinduzi makubwa. Mama alikuwa ananisupport, hata mzee kwa sababu hajawahi kuniambia sikusupport. Ina maana kwa njia tofauti tofauti ananisupport. Kwa hiyo kwangu mimi kubwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si jambo dogo.
Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, kupitia hiki alichokisema Fumau inaweza ikawa ni somo kubwa sana kwa baadhi ya wazazi ambao huwa hawaamini katika vipaji vya watoto. Huyu ameamua na ameamini. Of course anasema aliamini anaweza kapanda majukwaa mengi makubwa. Tutakuja huko. Moja kati ya eneo ambalo limekupa umaarufu sana sana sana, si kidogo, ni club ya Young Africans, lakini pia majukwaa hasa Uni Talent. Ipi jukwaa lipi kati ya haya mawili unaweza ukasema yes, hapa ndo nilimuona Fumau niliyekuwa angalau namtarajia?
Jukwaa la Yanga. Yanga ni taasisi kubwa. Yaani unapoongea Yanga ni dude kubwa, Uni Talent kadogo sana kwa Yanga. Yanga ni taasisi ambayo endelevu, inaendelea kila siku ipo, na nimewafanyia mashairi wananchi wanaenjoy kila baada ya mechi huwa wanapata burudani. Kwa hiyo Yanga imenitangazia platform kubwa ya kujulikana.
Yani mimi na Yanga sijui nisemeje yani. Niseme ni mama yangu Yanga tayari. Mama yangu wa pili. Naweza nikasema hivyo.
Yanga ulikuwa rahisi kuwaandikia ni kwa sababu ya kazi ya ushairi? Maana nasema msanii wewe mara nyingi sometimes anakuaga habagui achagui, ili mradi akaunti imesoma vizuri anafanya ushairi. Yanga wewe upo kikazi au ni die fan wa Young Africans?
Mi Daifan, mimi ni shabiki nguli wa Yanga. Kwa hiyo hata hiki ninachokifanya nakifanya kwa mapenzi. Kama inatokea pesa basi huwa napokea kwa klabu yangu. Kwa hiyo mimi uje uniambie nifanye mashairi kwa Simba itakuwa ngumu. Labda kwenye engo zingine za Simba, labda uje niwaimbie mashairi ya mapenzi mtaenjoy. Lakini nije nifanye nisifie Simba itakuwa ngumu kwa sababu tayari nishawapa wananchi mimi ni mshairi wa Yanga. Na sasa hivi unapoongea unaongea na influencer wa klabu ya Dar es Salaam.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Yanga wamenipa ni uvumilivu wangu. Kwa hiyo alhamdulillah.
Kuna madili size ya Young Africans yameanza kudondoka.
Kula brother, nakula na Mwenyezi Mungu atajalia atakuja makubwa zaidi ya haya. Naam.
Umesema ni ngumu sana kuwaimbia Simba, labda iwe upande wa mapenzi. Mna ndugu yenu pale Haji Sunday Manara alikuwa Simba, leo hii yuko Young Africans. Kwa nini wewe unaona ni ugumu kwenda kufanya kazi na klabu nyingine tofauti, na ukizingatia Simba na Yanga sio maadui wala sio wapinzani, ni watani wa jadi? Kwa nini kwako ni ngumu?
Haji Sunday Manara kwa maana ya El Bugatti, yeye tayari alishasema yeye alikuwa Yanga.
Rudia tu unavyomuona, anapenda sana akiitwa hivyo.
Haji Sunday Manara El Bugatti Dila Boss, yeye tayari alikuwa Yanga, lakini kusema alikuwa anatafuta njia tu ile ya kazi. Kwa hatimaye akashukuru Mungu anafanya kazi kwenye klabu yake ya ndoto yake, hatua kubwa.
Kwa ni Yanga kabla ya Simba.
Yule Yanga mimi sinamjua Manara, Yanga ngingi linga, asikudanganye mtu.
Sinaambie.
Hajafuata maokoto pale. Maokoto kayafuata, lakini Yanga.
Kwa kumbe Simba inaweza kawa alikuwa anachezewa mchezo kitambo sana.
Muda sana. Ndio hivyo, hata wewe unaweza ukachezewa mchezo dakika za mwisho ndo kada kumbe mwanangu msaliti huyo.
Sasa jio.
Jioni kabisa asisikia anatia chuma na leo anashinda.
Neno moja kwa Aziz Ki leo.
Maestro, mimi naamini leo anaenda kutia hat-trick kwenye mchezo wa Kagera na inshallah atalifanikisha hilo.
Kuna Faisal anamkimbiza sana.
Atoboi mtoto alibahatika mechi ya kwanza acheza na Tabora, watoto wapo wanne uwanjani, unashinda hat-trick unajisifu. Njoo kwa Aziz Ki huku. Mambo gani ya ovyo hayo? Yule kiatu wa baby. Yani sasa hivi hakuna msalia. Aziz Ki anachukua yani kwa bila buguza yoyote.
Fumau, sehemu gani ambayo inakupa uhuru zaidi wa kughani ushairi ukiwa kwenye michezo au kwenye majukwaa mengine, hasa kwenye upande wa mahusiano?
Majukwaa mengine hasa kwenye upande wa mahusiano. Na kuwa huru na enjoy. Unajua nazungumzia mapenzi raha. Unavyozungumzia pia Yanga raha. Lakini mapenzi unagusa kila mtu, utamgusa wa Simba, utamgusa wa Yanga, utagusa na watu mbalimbali. Kwa vitu kama hivyo.
Lakini moja kati ya interview yako mara mwisho na kusikia we ni mtunzi mzuri sana wa mashairi ya kimapenzi, lakini ulisema we ni single man. Vipi sasa hizi still single au bado kuna mtu tayari alishakaa?
Hakuna mtu kashakava kaka. Anaitwa Binadhorati.
Blaza wewe jasiri, umetaja na jina.
Sasa ndo wangu wa halali. Kwengine nifate nini, kwake yeye nishafika. Nimemuweka moyoni kwenye vena naota. Wengine sasa wa nini, chukuchukunisha watupa, niache mimi.
Oya mzee, yani popote utakapomuona Fumau na shemeji yangu ambaye ni mpenzi wako, aisee kimbiza kabisa. Sidhani kama hivi wanachomoka kweli.
Unachomokaje? Nakupa mashairi kama haya. Nakupa nahisi nimetumbukia kwenye kisima cha mahaba. Mwenyewe mwili unasisimka wa. Huwezi kukimbia. Vitu kama hivyo.
Fumau, mimi binafsi yawezekana bahati mbaya zaidi Tanzania huwa tunapenda kupeana sifa tungali tayari tushaondoka. Mimi hata nikupe maua yako jamaa, unajua sana na naamini unaweza ukafika mbali zaidi ya hapa. Sawa, umesogea, haupo ulipokuwa jana, lakini kesho naamini nakuhitaji sana. Nini ambacho atarajie yule ambaye anaamini kama ninavyoamini mimi kwamba Fumau siku moja ataitangaza Tanzania kimataifa zaidi?
Inshallah watu wa mimi ni wapi tu imani. Fumau hapa bado hajafika.
Fumau anahitaji kufika zaidi. Mimi insha Allah na malengo yangu nimeyapanga. Si vizuri kupanga malengo yako mbele ya umma, lakini na future kubwa sana na mipango mikubwa, na inshallah nitafikia. Niwaambie Fumau utakuja kwamba nikitembea tu Tanzania nzima itajua kuna mshairi anaitwa Beni Mjeje. Kwa hiyo tuombee uzima inshallah.
Kwa kumbe imani yangu nimeweka kwa mtu sahihi.
Kabisa. Yaani inshallah interview baadaye utakuja kunitumia, kaka angalia interview yako ya mwisho tulofanya. Naamini inshallah.